Wimbo ni kama hujamaliza hata siku, lakini comments ziko zaidi, nafikiri zilikuwa zina approach kwenye 100 na kuendelea.
Oh yes. Mm.
Sasa
Wow.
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 watu kadhaa wakiangalia ndani ya muda mfupi inatia moyo.
Mm. Ndio.
Inatia moyo. Mwingine anakuambia mimi namuomba Mungu ni control uchumi, namuomba Mungu mwaka huu nikapate mume wangu, namuomba Mungu mwaka huu nikapate mke.
Mm. Okay. Mm. Mm.
Kwa hiyo kupitia nyimbo naona kumekuwa na shuhuda nyingi, lakini comments moja ambayo imenikumbusha mbali sana ni ya rafiki yangu mmoja ambaye tulimaliza naye chuo, anaitwa Mr.
Mm. Mm. Mhm.
Black.
Okay.
Huyo ameandika, mtumishi wa Mungu, nashukuru sana kupitia nyimbo zako niliweza kuacha ulevi.
Ndio. Oh, safi
Oh.
Jamaa tukiwa chuo alikuwa ni mlevi wa kupindukia, na uzuri hiyo yeye mwenyewe ashaiweka wazi kwamba popote pale bro, mimi uliniokoa katika hicho kipengele.
kabisa. Mm. Mm. Ndio. Mm.
Nikasema basi ni Mungu alinitumia mimi kufanya yeye,
Kukokoa.
Kumuokoa.
na saizi ni mmiliki wa shule mpaka vyuo,
Mm. Safi.
Wow.
lakini pia anawania ubunge mwaka huu.
Mm.
Kwa hizo comment unajua ukipata kwamba umebadilisha maisha ya mtu
Sawa sawa.
Ya mtu fulani
Mm.
tofauti na ndio tofauti na
afu anakuja kuwa nani?
Mhm.
kuambiwa tu hongera nyimbo nzuri, lakini kwamba kupitia nyimbo zako umebadilisha maisha.
Ndio. Unajua mimi nafurahi kwa sababu Stewart, oh, unanifurahisha sana.
Lengo ni hilo, ndio.
Okay, sawa.
Na
Oh, kama tujue hili vazi kama kajidesign au kuna mtu amekudesign.
hebu kama
Okay, na niseme tu tumepata neema ya kuwa chini ya designer wa mavazi ambaye anaitwa Mr.
Eh. Eh. Ndio.
Pop Suit, wao wapo Sinza.
Okay. Mm.
Wakasema basi tunaomba basi kidogo tupate mazungumzo na tumvalishe Stewart
Mm. Mm.
okay. Na ndo kwenye
Mwakasege
Safi.
control pia hivyo hivyo.
kana kwenye control pia. Kwa hiyo watu ambao wamedesign mavazi haya ni kutoka Mr.
Mm.
Pop Suit, wapo Sinza pale.
Mm. Kijiweni.
Sinza kijiweni.
Okay.
Okay.
Lakini kwamba kuna mtu amenidesign,
Wanaangaliana na sheli.
wanaangalia na sheli hakuna.
Okay.
Basi hapo hapo jamani.
Ndio maeneo yake kumbe.
Kifuatacho hapo. Tuishie hapo hapo. Hapo hapo.
Sasa mbona mnanikata?
Ah ah, Boni.
Mtani waingize hadi corridor.
Kwa ni Mr. Pop Suit.
Ah ah, tunaweka kwenye mabango.
Ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Kama utamani vazi kama la namna hii, MDM yeye mwenyewe au MDM
Okay, basi fresh. Ndio. Eh. Ah, mdie.
Kabisa.
Boni, maana naye Boni sashajua.
Okay. Ah.
Wanaangalia nani? Ya Boni.
Aha. Mimi nina swali moja.
Ndio.
Tukiendelea kugusia huku na huku huku na huku kabla hatujamaliza interview.
Ndio.
Hivi kwenye kupokea hii tuzo na kuachilia kwako kwenye wimbo wa Control, kuna kitu ambacho kilikuja kukushawishi ukasema baada ya wiki moja nitakuja kuachilia Control kama tayari ilikuwa tayari, au ni ile kusema nasubiria mwezi, maana mtu mwingine anakuambia yani mpaka ipige mwezi ndio naachia kitu, lakini kwa wewe wiki ukaachia kitu.
Mm. Umeona eh? Eh. Kimoja tu.
Ndio. Ni ngumu sana kwamba upate tuzo ndani ya wiki moja, ukarekodi audio, ukashoot video, kwa sababu location zake imekuwa ni maeneo ya tofauti tofauti.
Mm.
Wimbo ulikuwa tayari imeshaurekodi kabla ya tuzo, wimbo ulishakuwepo.
Kabla ya tuzo. Okay.
Na pia video ilikuwa imeshatengenezwa, ilikuwa bado kuna vitu vichache tu vinamaliziwa.
Mm.
Kwa hiyo ilikuwa lengo tuachie mwezi wa 6, tukasogea, sasa imekuwa ni neema. Kwa hiyo tunapokuwa tumeachia Control ni
Mhm.